Wadau na watetezi wa haki za watoto wameiomba serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa matukio ya kupotea kwa watoto na kuuawa, hasa katika kipindi hiki ambacho matukio hayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara, huku akisisitiza uwepo wa ulinzi kuanzia ngazi ya chini ya jamii. Kauli hiyo imetolewa kupitia asasi mbalimbali za haki za binadamu na ulinzi wa mtoto, ambapo pia wametaka vyombo vya dola kuhakikisha wanachukua hatua za haraka anapokamatwa mtuhumiwa wa matukio hayo.
Wazazi sasa hivi tutengeneze mkakati wa kutengeneza makundi, wale watoto wanaokaa karibu, majirani, basi mzazi mmoja wawekeane zamu, au hao ulinzi shirikishi wawape zamu, wao wanapeleka watoto shule na kuwarudisha, au wazazi wapeane zamu. Hali imekuwa tete, na tukiona mtoto barabarani sasa hivi tusimwache, tusiogope lawama. Wanasema heri ya lawama kuliko fedhea.
Wazazi walezi, tuache kuwatuma watoto nyakati za usiku na sehemu ambazo ni hatarishi.
Wale waliofanya vitendo vya ukatili huu wa kijinsia kwa watoto wetu wakakamatwa, tunaomba hukumu zao, kesi zao zisikilizwe haraka na hukumu zitolewe haraka, ili wawe mfano kwa wengine wenye nia mbaya na uovu wa aina hii wanaofanya ukatili kwa watoto wetu. Sisi tunakemea, tunapinga vitendo vyote vya ukatili vinavyofanywa kinyume na watoto pamoja na watu wote walioko Tanzania, kwa sababu haki ya kuishi ni haki ya kila Mtanzania.